Na Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Samuel Joel Nyhinyinha, ni kasisi, ni kanoni na ni kasisi mkuu katika Diocese ya Central Tanganyika ya Kanisa Anglikana Tanzania, na mahali ninapotumika ninatumika parishi ya Mlimwa hapa jijini Dodoma. Ninaleta tafakari ya neno la Mungu katika kipindi chetu cha safari ya Kwaresima, na nimechagua kifungu hiki cha kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58. Tutafakari neno la Mungu hapa katika kipindi chetu hiki cha safari ya Kwaresima. Kama tunavyojua, Kwaresima ni kipindi ambacho Wakristo wote tunakumbushwa kufunga, kutafuta uso wa Mungu, kuacha uovu na hata kuwa na tabia njema inayompendeza Mungu. Sasa neno la Mungu katika kitabu hiki cha Nabii Isaya sura ya 58 inatukumbusha juu ya funga ya kweli, na ndilo jambo ambalo ninatamani katika safari yetu ya Kwaresima basi tulitafakari funga ya kweli ama kufunga kwa kweli ile ambayo Mungu mwenyewe anaitafuta. Nabii Isaya alipohubiri kwa watu wake alitumia maneno haya. Naomba nisome aya hizi za kwanza na kuendelea. Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Bwana asifiwe sana. Ndugu msikilizaji, nimesoma sehemu ya aya hizi chache katika kitabu cha Nabii Isaya sura hii ya 58, sura ambayo inatukumbusha kama nilivyotangulia kusema juu ya kufunga kwetu, kwamba tufunge kwa kweli ama funga ya kweli. Unaona namna ambavyo Nabii anasimulia habari ya funga ya kweli, kwamba wakati mwingine kunaweza kukatokea watu wakasema mimi nimefunga, lakini funga yao isiwe funga ya kweli kama ambavyo ilitokea katika taifa la Israeli. Nabii Isaya anapohubiri walikuwepo wafungaji waliofunga, lakini anakumbusha kwamba walifunga baadhi ya vitu, lakini kuna vitu vingine waliendelea kuvitenda ambavyo havimpendezi Mungu. Na yeye anajaribu kutaja hapa vitu vichache. Anasema watu wanaendelea kuishi katika kushindana, wanaendelea kuishi katika kugombana, waliendelea kuishi katika kutenda uovu, na hata waliendelea kuwaacha maskini na walioonewa, wakiishi katika maisha yale yale pasipo kuwakaribisha, pasipo kuwasaidia na wala pasipo kuonyesha matendo ya huruma. Kwa hiyo funga hii inaonekana kwamba haikuwa funga ya kweli. Na sisi katika kipindi hiki ambacho tumefunga ni vizuri kujihadhari na hayo, kwamba yawezekana tukamwambia Mungu sisi tumefunga, sisi tumeacha kula, sisi tumeacha kunywa, sisi tumejitaabisha kwa mambo mbalimbali. Na sisi labda tukawa na maswali kama wenzetu walivyouliza kwamba mbona huioni funga yetu? Na sisi tumefunga lakini hututazami, hata hujibu maombi yetu. Lakini Biblia inatukumbusha kwamba zipo njia nzuri za kufunga. Na njia hizo anasema Nabii Isaya hapa kwamba ni kufungua vifungo vya uovu. Kukumbuka kufungua vifungo vya uovu. Hapo unapofungua vifungo vya uovu ni kuanza kujifunza tabia mpya. Yawezekana katika maisha yetu kama wanadamu tunafika mahali tunajiona kwamba yale tunayoyatenda ni kama ni mambo yaliyo halali, ni kama mambo ya kiibada, ni kama mambo ya kidini. Lakini kumbe wakati mwingine tunakuwa tumeacha kutenda mambo ya msingi. Kwa hiyo Nabii Isaya anaeleza mambo machache hapa ya msingi katika kufunga. Anasema tunayopaswa kuyafanya, tukiacha kuyafanya yale mengine, ndipo anasema sasa sisi tufungue vifungo vya uovu, kamba zile za nira tuzikate, tusiwe na nira tena, kufungiwa nira. Anasema tuvunje kabisa ile nira ambayo inatuunganisha na uovu, na hata uovu usiwepo. Na sisi tunajua kwamba nira ni wale watu wanaofanya kazi na wanyama, wanajua vizuri habari ya nira kwamba inawaunganisha, wengine wanaita ni yoke, inaunganisha wanyama wawili ili waweze kuvuta mzigo ama kukokota jembe wanapolima shambani. Kwa hiyo ile nira kwake Nabii Isaya anaiona ni kama baadhi ya watu wamefungiwa nira na uovu, wanaendelea kutenda uovu. Kwa hiyo anasema nira hiyo ivunjwe wakati huu. Na jambo la tatu analosemea hapa kwenye aya ya 7 anasema kuwagawia chakula wenye njaa. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi cha kutenda matendo mema, matendo ya huruma. Ukisoma mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo juu ya aya hii ya 7, na mimi nilitaka nikaze juu ya aya hii ya 7 ambayo inasema kuwakumbuka wahitaji, kuwapa chakula wenye njaa. Ukisoma katika Injili ya Mwinjili Mathayo Mtakatifu sura ya 25, unaona Bwana wetu Yesu Kristo anavyofundisha juu ya jambo hili ambalo Nabii Isaya analikumbusha kwamba wakati wa kufunga uwe ni wakati wa kuwapa watu wengine chakula. Au ukisoma katika Injili hii inasema aya ile ya 31, Injili ya kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 25 aya ya 31 mpaka 46, ukisoma unaona namna ambavyo Yesu anafundisha. Anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, Naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijibu. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Naye mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana asifiwe sana. Neno hili ndugu yangu unayenisikiliza wakati huu ni neno la Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anafundisha akitumia maneno haya. Ni kama Nabii Isaya ambavyo aliwakumbusha wafungaji wa wakati wake kwamba wanapofunga wawape chakula wale wahitaji, wawakaribishe nyumbani mwao maskini, na hata wawape huduma wanazozihitaji, wasio na nguo wawape mavazi. Na Yesu anakaza hapa katika ufalme wake, anasema wapo watu watakaokaribishwa katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya kutenda matendo haya mema. Na sisi wakati huu tunakumbushwa kwamba katika Kwaresma yetu, katika kufunga kwetu, katika saumu yetu tuliyonayo, tukumbuke kuwatendea watu wengine matendo mema. Maana Bwana wetu Yesu anasema kwamba atatukaribisha, na atakapotukaribisha, maneno atakayotuambia ni maneno ya huruma, matendo ya huruma tuliyoyatenda. Anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Kwa hiyo matendo haya ya huruma ni matendo ambayo kila Mkristo anapaswa kujifunza kuyatenda. Si wakati tu huu wa Kwaresma, lakini hata baada ya Kwaresma. Kujenga utamaduni wa kutendeana matendo yaliyo mema. Kwa nini tutende matendo yaliyo mema? Kwa sababu Baba yetu aliye mbinguni, Mungu wetu, yeye anatutendea mema, anatujali, anatuhudumia, anatusaidia na hata anatenda mambo mbalimbali katika maisha yetu. Kwa hiyo na sisi kama watoto wake tunakumbushwa. Kwa hiyo nilitamani nikukumbushe katika kipindi hiki cha safari ya Kwaresma, ndugu yangu msikilizaji, kwamba tuache kutenda uovu kama tulivyosikia katika neno la Mungu. Tuvunje zile nira ambazo zinatufunga hata tusiweze kutenda matendo yaliyo mema. Lakini basi Kwaresma hii iwe ni Kwaresma ya kila mmoja wetu kuwakumbuka wahitaji. Yawezekana katika mtaa wako wapo wahitaji unaowafahamu. Na kwa Nabii Isaya anasema hata ndugu wa damu, anasema wengine hata ndugu wa damu hatuwezi kuwatendea mema, hatuwajali, hatuwasaidii. Wengine tumelundika hata vitu vingi. Tazama hata huko kwenye makabati yako, yawezekana una nguo nyingi, lakini hata nyingine huna muda wa kuzitumia, na hata nyingine hutazitumia kabisa. Lakini je, unakumbuka kwamba wapo wahitaji? Tazama hata wakati mwingine watu wengine wana hata viatu, wengine wanatembea hawana viatu, wanatembea pekupeku, lakini wewe umelimbikiza hata viatu ambavyo huna hata mpango wa kuvivaa. Ni vizuri kuwakumbuka wahitaji wakati huu, na wewe utakuwa umetenda tendo jema, utakuwa umehesabika ni mwana wa Mungu aliye juu, na hata funga yako itakuwa ni funga inayopokelewa na Mungu. Kwa hiyo Mungu atubariki sana Atutie nguvu katika kipindi hiki cha Kwaresima tunachoendelea nacho na kufunga. Tukumbuke kufunga kwa kweli, kuacha uovu na hata kutenda matendo yaliyo mema. Na moja ya matendo yaliyo mema ni kutenda matendo ya huruma kama hivi ambavyo tumekumbushwa. Na mwisho tumeona Nabii Isaya anavyosimulia kwamba tukitenda matendo hayo tutafungua baraka mbalimbali katika maisha yetu. Ndivyo Nabii Isaya anakaza maneno yale. Anasema tutafungua baraka nyingi katika maisha yetu kwa njia ya kufunga kwa kweli, kwa njia ya kutenda matendo yaliyo mema na hata kwa njia ya kuwahurumia watu wengine. Anasema aya ile ya 8, anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Na hata aya ya 9 anasema ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kipindi hiki ni cha kuutafuta uso wa Mungu. Tunamuita Bwana, tunamlilia Bwana, lakini anasema kwa njia ya kuacha uovu na kuanza kutenda matendo mema na hata kuwatendea watu wengine matendo ya huruma kama ambavyo tumesoma katika Injili. Matendo hayo yatatufanya, nabii anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, lakini na afya yako, hata afya ambayo imeteteleka itaonekana. Lakini hata haki ambayo wakati mwingine inawezekana unadai haki mahali, haki yako haipatikani, haki yako haujapewa, anasema na haki yako itakutangulia. Lakini sio hivyo tu, na hata utukufu wa Bwana utakufuata nyuma. Utukufu huo utakupelekea ulinzi, utakulinda. Kwa hiyo ndugu yangu, neno la Mungu litusaidie katika kufunga kwetu, kwamba kumbe sio kuacha tu uovu, sio tu kutenda matendo ya huruma, lakini bado kuna ahadi ya baraka katika kufunga kwetu. Kwa hiyo baraka hizo ni kwa ajili yangu, baraka hizo ni kwa ajili yako, baraka hizo ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye atakuwa tayari kukumbuka kuacha uovu, kujifunza kutenda matendo mema, na hata kukumbuka kuwahurumia watu wengine, wenye njaa kuwagawia chakula chako, lakini kuwakaribisha wale ambao hawawezi katika nyumba zetu. Mungu wa mbinguni atubariki na abariki neno lake, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.